Ukitembea na mwizi unakuwa mwizi. Ukizoea na mapolisi sana, one day one time utakuwa polisi. Na kama utakuwa polisi, one of your child will be police officer. Ukitembea na wale wanakupea advice mbaya, utakuwa hivyo hivyo, utafuata hiyo tabia yao. Ukikuwa na yule anakupea advice nzuri, utakuwa unakuwa na advice nzuri. Ukitembea na mwizi, narudia, ukitembea na mwizi utakuwa mwizi. Ukitembea na wakora utakuwa mkora. Ukitembea na pastor, lazima siku moja one time lazima ukuwe pastor. Ukitembea na police officers, one time one day you may be police officer or your child will be police officer. Ukizoea na wale wanasengenya tu watu hawakupei advice nzuri, ye kazi yao kusengenya, oh no no, yule yule iko hivi, le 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 le, oh ndio utasijui alienda wapi. Ukae ukijua utakuwa hivyo hivyo. Watu wengi wengi sana, wengi sana hawananga advice ambayo inaweza saidia mtu. Hawananga advice ambayo inaweza saidia mtu. Is either anaweza kupea advice ya kuharibu nyumba yako, ama anaweza kupea advice ya kujenga nyumba yako. So, Senior Dave, Mungu amekupenda. God loves you more. And God loves you until further notice. Why am I saying this? I don't know kitu gani iliingia kwa roho ya Fred hadi ametoroka kwa Senior Dave kabisa. Unajua, I want to tell you something. When someone want to drop out from something, kuna stories zingine lazima zitakuwa. Oh, mara Fred is a good DCI, lakini mabosses wake ndio imesababisha haya yote. Wale walikuwa nafikiria venye Fred ameenda, sasa kuna mtu atasaidia Senior Dave. Kuna yule bado atasaidia Senior Dave hata Charles akienda. Oh, Senior Dave, God loves you. Na Senior Dave, this is what I can tell you to do. Mimi nakuomba, nakuomba tena nakuomba, kuwa na CCTV kwa nyumba yako na ofisi yako. Weka hapo kwa nyuma ya mlango, mtu akikuja unaona ni huyu huyu ndio anakuja. Hiyo itakusaidia. Narudia, senior, you are my friend. I'm advising for free. Kuwa na CCTV pale. Siku moja utakimbilia kwenda kufungua mlango, muda mwage asili kwa macho. Hata uchungulie hivi, unachungulia hivi na hapo chini hivi, mba! Hata mama amekugonga mbe na kisu. Try to have CCTV and try to check someone before aingie. Hiyo itakuwa sawa na kila kitu itakuwa sawa, Mr. Senior. Hiyo ndio ilikuwa ombi langu na kuomba, weka CCTV pale nyuma. Oh, wengine naona senior ameandika hapo Njagi amepotea. Njagi hajapotea. Calling someone mkipata offline doesn't mean amepotea. Maybe amefunga hiyo simu kwa sababu anaona kama maisha yake iko hatarini. Usicheze na police, police officers very clever. Once bitten, twice shy. Ukishaumwa na nyoka, huwezi tamani kuumwa na nyoka tena. Yule jamaa anaitwa Genge ana threaten watu online, face to face. Genge, mimi nilikwambia you're a good man, unaweza badilika. Lakini ukiendelea hivi watu wako tofauti. Kuna wengine walirogwa hadi wakachome, hadi wakapikwa kwa pipa na maji moto hadi wakatolewa.
Hadi wakasimama hivi, hadi wakachajiwa, hadi yani walirogwa, walianza kurogwa, wakisharogwa hadi ukijaribu kumroga ni kama unajiroga. Wengine walirogwa, hata ukijaribu kumroga na unajiroga tu. Hadi yani walifanya zoezi, walikula zoezi hadi wakachomwa, wakapikwa na maji moto, wakatolewa tena wakawekwa kama statue hivi. Ndio kaenda usia kuongezwa tena damu na amefinya red, is ready to die. Ukipita karibu yeye akibeba risasi, akibeba bunduki, yani kazi yake ni akumalize tu. Hao watu wako. I'm also there. So wa police officer wako tofauti. Mimi kwanza mimi siwezi kubali nirekodiwe kama nafanya mission. Siwezi kubali. Oi. Mimi nikifanya hivi naona tu venye ile maajabu ile mama amefanya online. Yaani mtu anachapa maji live on camera kama watu wamekaa hivi. Atasema ngeza, punguza, sijui, panguza. Stupid pumbafu. Umenikasirisha. Hey! Dunia ina balance. Huyo msichana ameenda ameoleka kulingana na tabia yenu, kumba nyombafu zenu, shenzi, Techno Plus, Techno Tab, Tecno Spark 10. So I'm very sure sahi Charles akirudi kazi, kuna mtu mwingine tena atakuja kwa Senior Dave, atasaidia Senior Dave. Manake Dave is international. The same way ya udaku yangu ni international. Inaenda mbali. Otherwise, senior, God loves you. Continue working for God. Mungu atasimama na wewe. Mungu atasimama na wewe. Wadui wako wote wataanza kupigania wenyewe kwa wenyewe. That's what I know. Otherwise, let's meet to the next episode. Tuonane in few minutes. Don't forget to subscribe this YouTube channel because that's the only way you can support this our mission. Don't think Njagi amepotea, maybe amefunga tu simu, kila kitu kiko sawa.